Ukilinganisha na mwaka jana Disemba, tangu mwezi wa 9 mpaka Disemba, kwa sababu tunatumia mfumo wa kutumia dola, kwa sababu dola ndio hela ambayo inatawala dunia. Ukiitumia dola, ukiangalia kwa mfano, mtu ulikuwa na 600,000 zako, zile 600,000 mwaka jana ungeweza kupata kwa rate ya 1680 ambayo ni sawasawa na dola 357. 600,000 ukigawanya kwa 1900 kwa rate ya sasa hivi unapata dola 315. Kwa hiyo tayari kutoka Disemba mpaka leo hapo katikati umeshapoteza dola 42. Hiyo ndio kushuka kwa fedha. Kwa sababu hata ile pesa ya Kitanzania ukiangalia mtu hajamaliza kulima na kuvuna, unakuta ni pesa ile ile ambayo haijaongezeka, iko pale pale. Ukiangalia sana tofauti ya hizi rates huwa zinaathiri sana wafanyabiashara hata na serikali yenyewe katika hizi rate zinavyoshuka na kupanda. Kwa mfano kama rate sasa hivi imepanda sana, kama mfanyabiashara ulikuwa umenunua vitu vyako kwa dola, alafu sasa hivi unaviuza, huwezi kuviuza kwa bei ile ile. Kwa mfano ulikuwa unalipwa dola 500 kwa Tanzanian shillings, mwezi Disemba ulikuwa unapokea 820,000, lakini sasa hivi unalipwa 920,000. Kwa hiyo unaona jinsi hivyo vitu vinavyoathiri watu wengi kiuchumi. Sisi wa Tanzania hatuna viwanda vyetu, hatuna kitu tunauza nje, lakini badala yake ile dola kidogo inayopatikana huku nchini inanunuliwa na wafanyabiashara na kwenda kuleta vitu huku Tanzania. Kwa hiyo lazima thamani ya vitu ishuke. Hatuna kitu tunachoweza kuuza nje sisi, hatuna viwanda. Viwanda vyetu vingefufuka, watu wasingekuwa na sababu ya kwenda kuleta vitu nje. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinafanya pesa yetu inashuka thamani sana. Mimi kwa upande wangu ni sisi wa Tanzania tunastahili kufikiria zaidi.